Miaka 100. Kataa mapresha, kataa sukari, kataa magonjwa moyo, vifo vya kutokutimia. Kuna kizazi kimewekewa kabisa ni miaka 50, hawataruka hapo, ni miaka 40, hawataruka hapo. Sema mimi ninaruka, mimi ninaruka. Na kwenye nyumba yako wanasema hutakuwa tajiri, nakwambia unatoka, unatoka, unatoka hapo. Piga hiyo roho, hiyo roho ya chini,
Kwa jina la Yesu.
Usiache nyuma familia, kamata nyuma watoto wako wote, wavute mkono, watoke huko, wakomboe, wakomboe watoto kwenye Sodoma, kwenye Sodoma, kwenye makaburi yao, kwenye makaburi yao, watoe, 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 watoe.
Jina la Yesu.
Shamba, waachie kila kitu, ila unapoomba Bwana yuko pamoja nawe, Bwana anasikia. Rejesha, rejesha, sema tunavuka na mali zetu na watoto wetu na jamaa zetu bila kupigwa. Wewe mauti, wewe Farao, wewe mizimu, wewe mizimu, Shamba, waachie kila kitu, ila unapoomba Bwana yuko pamoja nawe, Bwana anasikia.
Jina la Yesu.
Rejesha, rejesha, sema tunavuka na mali zetu na watoto wetu na jamaa zetu bila kupigwa. Wewe mauti, wewe Farao, wewe mizimu, wewe mizimu, Shamba, waachie kila kitu, ila unapoomba Bwana yuko pamoja nawe, Bwana anasikia.
Jina la Yesu.
Rejesha, rejesha, sema tunavuka na mali zetu na watoto wetu na jamaa zetu bila kupigwa. Wewe mauti, wewe Farao, wewe mizimu, wewe mizimu,
Jina la Yesu.
Piga Shamba, waachie kila kitu, ila unapoomba Bwana yuko pamoja nawe, Bwana anasikia.
Jina la Yesu Kristo.
Rejesha, rejesha, sema tunavuka na mali zetu na watoto wetu na jamaa zetu bila kupigwa. Wewe mauti, wewe Farao, wewe mizimu, wewe mizimu,
Jina la Yesu.
Piga Shamba, waachie kila kitu, ila unapoomba Bwana yuko pamoja nawe, Bwana anasikia.
Jina la Yesu Kristo.
Rejesha, rejesha, sema tunavuka na mali zetu na watoto wetu na jamaa zetu bila kupigwa. Wewe mauti, wewe Farao, wewe mizimu, wewe mizimu,
Jina la Yesu.
Piga Shamba,
Jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
Twende tena katika sehemu nyingine, katika Nyakati wa Pili sura 25. Nakwambia vitu nakufundisha ni adimu, labda kama hujui. Nakwambia kama tutaenda nje, hivi vitu ni adimu na Mungu anakupenda. Natamani ningepata watendakazi wakubwa hapa. Nyakati wa Pili 25 mstari wa 4.
Anasema, lakini watoto wao hakuwaua, ila alilifanya sawasawa na hayo yaliyoandikwa katika Torati, katika kitabu cha Musa, kama Bwana alivyoamuru, akisema, mababa wasife kwa makosa ya wana, wala wana wasife kwa makosa ya mababa, lakini kila mtu atakufa kwa dhambi yake mwenyewe.
Inua mikono yako. Inua mikono yako juu hivi. Hivi, simama. Inua hivi na macho yako angalie juu. Inua kabisa kwa kama unapunga, kama unamwabudu Bwana. Ninaamini kabisa. Hebu sema maneno haya. Uovu wa baba kwa nini ukufuatie? Huo uchawi wao, kama mizimu yao. Unaota unakula vyakula, unaota unakimbizwa na nyoka, unakimbizwa na majoka. Wakigusa unagusa eti ni babu, wanagusa eti ni bibi, wanakutaka kule kijijini. Kataa kabisa. Kataa ukiwa unapunga mikono yako hivyo, kataa kabisa. Kataa hiyo madhabahu, kataa hiyo miungu, kataa hiyo roho ya umaskini, kataa hiyo roho, hiyo ya madeni, hiyo roho ya uongo, hiyo roho ya mateso, hiyo roho ya kutokuinuka, ikatae hiyo roho ya kutokuolewa, hiyo roho ya kutokuolewa, hiyo roho ya kuitwa mchawi, ya kuitwa mchawi, ikatae, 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 ing'oe kabisa,
Sema na sema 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 na sema
Nitakase, sema kwa damu ya Yesu natakaswa, nawekwa huru, nimekombolewa.
Kwa damu ya Yesu natakaswa, nawekwa huru, nimekombolewa.
Kuanzia leo mimi ni mwana wako, sitachukua uovu wa kizazi changu cha kwanza na cha pili, cha tatu na cha nne.
Kuanzia leo mimi ni mwana wa sitachukua uovu wa kizazi cha kwanza na cha pili, cha tatu na cha nne.
Sitachukua dhambi ya ukoo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sitachukua dhambi na ukoo wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naikataa, naikataa, naing'oa magonjwa, magonjwa, magonjwa ya kurithi, maradhi mabaya, maradhi mabaya, mapresha, sukari, magonjwa ya ukimwi yaondoke ndani yangu tangu leo, tangu leo, tangu leo na hata milele.
Naikataa, magonjwa, magonjwa, magonjwa ya kurithi, maradhi mabaya, maradhi mabaya, mapresha na magonjwa na ukimwi yaondoke juu yangu tangu leo, tangu leo na hata milele.
Ondoka, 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 ondoka.
Ondoka, sema ondoka, sema ondoka. Anza kuyang'oa hiyo magonjwa. Unasema ondoka, toka kwangu. Iambie toka, iambie toka, iambie ondoka. Anza kuiondosha, iondoshe, iondoshe, iondoshe.
Sema nakung'oa, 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 nakung'oa.
Sema ondoka, sema ondoka, sema ondoka, sema ondoka. Anza kuyang'oa, anza kuyang'oa, yang'oe, yang'oe, yang'oe. Unasema ng'oka, anza kuyang'oa ndani yako. Ng'oa hiyo magonjwa, ng'oa hiyo mateso. Endelea, sema ng'oka, sema ng'oka, sema ng'oka. Endelea kung'oa, yang'oe. Sema ng'oka, sema ng'oka. Yanaanza kuondoka, yanaanza kuondoka. Endelea kuyang'oa, endelea, endelea kuyang'oa, endelea kuyang'oa, endelea kuyang'oa. Sema toka, sema toka, sema niachie, sema niachie, sema niachie, sema niachie. Magonjwa kuachie, mateso kuachie, mapepo kuachie, laana zikuachie. Sema nakataa, sema nakataa, sema ondoka, sema ondoka, sema ondoka, sema mimi sio wa kwenu. Kataa, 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 kataa hiyo magonjwa, kataa, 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 kataa hiyo mikosi, kataa, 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 kataa roho za kurithi, kataa, kataa hizo madhabahu zilizokufunga. Unasema nakataa, nakataa, endelea kukataa.
Katika kitabu cha Nehemia, Nehemia 9 mstari wa kwanza na wa pili. Alafu tutafungua Yeremia tutamaliza hapo.
Neno la Mungu linasema, hata siku ya 24 ya mwezi huo wana wa Israeli wakawa wamekusanyika wakifunga, wenye kuvaa magunia na kujitia udongo vichwani. Waliokuwa wazao wa Israeli wakajitenga na wageni wote, wakasimama wakaziungama dhambi zao na maovu ya baba zao.
Na maovu ya nani? Wakasimama wakaziungama dhambi zao na maovu ya baba zao. Kwa nini alijua hivi? Lazima urudi, kwa sababu tulipitia kwenye maandiko haya. Ukiangalia pressure ulionayo, magonjwa yanayokutesa, kiburi ulichonacho, uongo ulionao, uchoyo ulionao, hata mpaka uchoyo, kuchukia watoto wa wenzako kanisani, uvivu wa maombi kanisani, ni roho kabisa inakushika. Shetani ni mjanja. Shetani anajua umeokoka, lakini anajua nitamshika kwenye sehemu kidogo sana, hatajua. Anakunyang'anya nguvu ya maombi. Na unaweza ukawa unaomba sana lakini ni msengenyaji. Unaweza kuwa ni mwombaji sana lakini ukawa una kawivu. Ukiona tu mtu aliyefanikiwa kwako tumbo linauma. Vitu vidogo sana vitakukosesha mbingu. Ndugu zangu, mafundisho yanakufundisha ni misingi ya sisi kwenda mbinguni, ni misingi ya kufanikiwa, ni misingi ambapo kusiwe mtu anakushika koti, anakushika sketi yako. Ujichomoe, ujiponye kama paa wa porini. Maisha unayoishi sio yako. Unaona ni kitu cha kawaida kwenye madhabahu hii kinachotolewa hapa, utaona ni kitu cha kawaida. Unaweza kuwa umefungwa sana kutokuiheshimu madhabahu hii. Shetani amekushika, usiheshimu madhabahu hii.
Amekushika ukaona anayesimama mbele yako ni mtu wa kawaida sana, lakini huwezi kujua. Ndivyo siku zinavyoendelea, siku zinaenda mbele, tunakaribia tunakoenda. Nilijaribu kuchafua jina Macha lakini hakuweza. Kuna watu watasema hapana, yule baba msimamo wake mmoja. Ukiamua kaa baridi ama moto. Lakini nimekuomba heshimu neno, kwa sababu neno ndio litatuponya, ndio litakutoa kwenye maangamizo. Anasema nitalituma neno langu na kuwatoa katika maangamizo. Litakuponya na likutoe katika upotevu. Ninakuonesha njia. Hakuna mtu anataka kusafiri kwenda Nairobi asipoelekezwa njia atapotea. Hujafika utakutana na kibao kinakwambia nenda hivi. Utafika mahali kibao kitakwambia hapa spidi ni 50. Utafika mahali kibao kitakueleza kupiga 40. Kuna mahali kitakueleza 80. Mahali pengine 100. Kuna sababu. Mahali pengine kibao kinaonyesha kona. Kona unakuta tu kibao kimewekwa kona. Mahali pengine kinakuonyesha njia mbili, kinakuonyesha kuna daraja mbele. Mahali pengine kitakuonyesha kuna mporomoko. Wewe nenda na spidi yako, utajua mwisho wake ni nini. Ninakufundisha njia ya uzima. Na katika Yeremia tunamalizia hapa ule mstari, Yeremia 31 mstari wa 28 hadi 30.
Anasema
Yeremia 31 mstari wa 28 hadi 30.
tena itakuwa kwa kadri nilivyowaangalia, ili kung'oa na kubomoa na kuangusha na kuangamiza na kutesa, kwa kadiri hiyo hiyo nitawaangalia ili kujenga na kupanda, asema Bwana.
Jinsi nilivyokuwa nimeng'oa na kutesa na kuharibu na kubomoa, ndivyo nitakavyowajenga na kuwapanda. Twende.
Siku zile hawatasema tena, baba za watu wamekula zabibu kali, au meno ya watoto wao yametiwa ganzi, bali kila mtu atakufa kwa sababu ya uovu wake mwenyewe. Kila mtu alaye zabibu kali meno yake yatatiwa ganzi.
Kila aliyekula. Na kanisani tunapaswa tuombe maombi kweli. Wewe kula zabibu kali utapata pigo mwenyewe. Utatukosesha hapa. Utatukosesha. Naomba tuwe watakatifu. Ni ombi langu, nataka utakatifu. Maneno hayo si mazuri. Hofni na Finehasi walikaa katikati ya sanduku kwenye madhabahu, walikufa wenyewe kwa siku moja wawili. Ninaomba rehema isitokee hata kwa vijana wetu, na hata vijana msikae kwa mazoea. Naombeni mumpende Mungu, mtukuzeni Mungu katika mioyo yenu. Inamisha kichwa, weka mkono wako mmoja kifuani. Mwombe Bwana rehema. Hajaona kitu kwako, anakuja kuangalia ndani ya moyo wako, haoni mazao, haoni matunda. Amejaribu sana, na Mungu anaomba rehema kwa ajili yako kila siku. Wewe umekuwa kunung'unika, kusema watumishi kanisani, hata ni mchoyo, huwezi kuendeleza kazi ya Mungu, bado useme watumishi, neno unalidharau. Mwambie Mungu, nifumbie moyo mpya leo. Naomba akupe chemchemi ya maombi, chemchemi ya kutii neno. Nani atakukumbusha mambo yako? Nani atakukumbusha Yesu anarudi? Utakuwa mgeni wa nani? Utamlakije Yesu? Mbona haui manukato? Umeokoka nini?
Mama, umeokoka nini? Kwa nini umedharau? Chama cha kina mama kimekufa, vijana hakuna. Utafanya nini kanisa lisio na wamama watakayesimama wakajenga boma wakaomboleza? Mauti iondoke nyumbani, iondoke madirishani, iondoke kwa vijana. Mama, utadai nini na uko kanisani? Kijana, utadai nini? Mbona umekuwa mtu wa mataifa? Tunapanga uongozi unakufa, tukipanga hichi kinakufa, chochote ukiambiwa kwako hakifai. Umekuwa hivi tu wa kukimbiza. Ukiambiwa hata jamani wa mama tukutane, hakuna. Vijana hebu subirini, hakuna. Uombe kwa ajili ya watumishi, na watumishi hata wakiomba juu yako hakuna. Mwambie Bwana akurehemu, mwambie Bwana akurehemu, mwambie Bwana akurehemu, mwambie Bwana akurehemu. Usiangalie nguo yako, piga magoti mbele za Bwana, piga magoti chini, piga magoti, nenda mbele za Bwana. Nguo yako nini mbele ya Yesu? Na mateso unayo, kwa nini umekuwa na dharau? Kwa nini ulitii neno la Bwana? Piga magoti mbele za Bwana, piga magoti mbele za Bwana. Kwa nini umemdharau Mungu? Kwa nini umedharau neno? Kwa nini umedharau manabii wa Bwana? Kwa nini unadharau? Kwa nini umekuwa mwongo? Kwa nini umekuwa mwongo? Umelia, umevuka. Bwana amekataa. Asikilizi maombi, asikilizi kilio, asikilizi kilio, kwa sababu tumemdharau. Bwana umdharau mwenye dharau, Bwana umdharau mwenye dharau.